Magumu, lakini never give up. Teseka nimeteseka, hustle nimehustle, wala leo amenifungulia, wala mi sitolia. Kuteseka nimeteseka, hustle nimehustle, wala leo amenifungulia.
Karibu kwa hadithi fupi, Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine. Leo tunataka kujibu swali la sita. Ni dondoo, isije ikawa mwenye nyumba kuja na yeye mpangaji akachelewa kumfungulia mlango, itakuwa balaa bin belua. Eleza muktadha wa dondoo hii, alama 4. Kwa hivyo tunataka kujua haya ni maneno ya nani na nani alikuwa anazungumza, alikuwa anamrejelea nani. Kwa hivyo haya ni maneno ya msimulizi, anarejelea Lilia. Lilia alikuwa nyumbani kwake, alikuwa anamngojea mumewe Luka huku akiwa na mawazo mengi kutokana na mateso ambayo amepitia mikononi mwa Luka. Tunafahamu jinsi Luka alivyomtesa Lilia kwa kumpiga. Kwa hivyo siku hii alikuwa amemngoja, amelala usingizi wa mang'amu mang'amu, kwamba ako na wasiwasi mume wake Luka akikuja akipisha mlango asichelewe kwenda kumfungulia, kwa sababu akichelewa atapata kipigo cha umbwa. Hivyo basi ni maneno ya msimulizi akirejelea Lilia. Lilia alikuwa nyumbani kwake, alikuwa anamngoja mumewe Luka huku akiwa na wasiwasi na mawazo mengi kutokana na mateso ambayo amepitia mikononi mwa Luka. Swali la pili, jadili umuhimu wa mwenye nyumba anayerejelewa kwa hoja tatu. Umuhimu wake. Luka ana umuhimu kadhaa. Kwa hivyo unatakikana tu kuandika hoja tatu, lakini nimekupa hoja kadhaa hapa. Kwa hivyo tunaweza kuzizingatia kwa muda mfupi tu. Umuhimu wa Luka ni upi? Luka anabainisha maudhui ya unyanyasaji wa kijinsia. Kivipi? Luka anamchapa Lilia kwa kumpiga mateke na hata kumparura nywele yake. Kwa hivyo anaonyesha, yani yeye ni kiwakilishi cha maudhui ya unyanyasaji wa kijinsia. Pili, anaendeleza maudhui ya uongozi mbaya kwa kutotimiza ahadi alizowapa wananchi. Tunajua kwamba ahadi alizowaahidi wananchi wakati akiomba kura hakuzitimiza. Kwa hivyo anaendeleza maudhui ya uongozi mbaya. Pia anaendeleza maudhui ya usaliti, kwani analiuza kanisa aliloachiwa na papa mkwe wake ambaye ni Li Imani. Li Imani alimwachia akamsaliti kwa kuuza lile kanisa. Pia Luka anaendeleza maudhui ya elimu kwa kuwa yeye na mkewe Lilia wanasoma katika chuo kimoja, hivyo anaendeleza maudhui ya elimu. Anaendeleza maudhui ya ukandamizaji hasa katika kituo cha polisi. Ana marafiki kituoni wanaomjuza kuhusu kwenda kwa mkewe pale. Ni kielelezo cha wanaume katili. Ni kielelezo cha wanaume katili. Licha ya mkewe kuwa na ujauzito, alifanya nini? Luka alimtandika, alimchapa na kumtaka waandamane naye katika siasa. Ni kiwakilishi cha viongozi wanaotumia mamlaka yao visivyo. Tunaona hili baada ya kuwa gavana anasema kuwa ana uwezo wa kufanya haki kuwa batili na batili. Hivyo tunamuona anaendeleza uongozi mbaya.
Ni kiwakilishi cha viongozi wanaowatelekeza wapiga kura baada ya kuwakweza mamlakani. Kupitia kwake pia tunaona ubabe dume unadhihirika na madhara yake katika jamii tunayaona. Pia Luka ni kiwakilishi cha wanafiki wa kidini wanaowafumba macho wengine na kuitumia kujinufaisha. So wanatumia kanisa madini kujinufaisha. Kwa hivyo anawakilisha watu wanafiki katika jamii. Mwisho tunazungumzia kwamba kupitia kwake tunaona mshahara wanaotenda maovu ni nini. Kwa hivyo kupitia kwake tunaona mshahara wa watenda maovu unawasilishwa kwa msomaji. Kwa hivyo tunaona kwamba tuliona mahali alimalizia Luka, alimalizia hospitalini na hata vimada vyake wakamruka, wakaachana na yeye pale, akawa anateseka. Kwa hivyo tunaona yeye ni kiwakilishi ama anapitisha ujumbe kwamba anayetenda maovu katika jamii mwisho wake hauwezi ukawa ni mwisho mzuri. Swali la tatu, maisha yalikuwa balaa bin belua kwa mpangaji. Mpangaji sasa hapa anarejelewa nani? Anarejelewa Lilia. Ni kwa nini maisha yake yalikuwa balaa bin belua? So tunathibitisha kwa alama 10. Kwanza, ana mawazo na wasiwasi. Wasiwasi ambao ako nao ni kwamba mumewe hakuji nyumbani, harejei nyumbani. Na anaporejea nyumbani anakuja huku akimpiga, yaani kwa hana amani katika ile nyumba. Kwa hivyo anakuwa ni mtu mwenye wasiwasi na mawazo mengi. Kwa hivyo ni anabelua, ana balaa bin belua. Jambo lingine ni kwamba ana hofu. Wakati mwingi ako na hofu. Kwa nini ako na hofu? Anapomngoja mumewe amejawa na hofu. Kwa nini? Anaamuka roho mkononi na pumzi zikimwenda mbio. Mumewe anapofika baada ya kukosa simu yake, anamfungulia huku akitetemeka kwa hofu kubwa. Kwa hivyo tunaona kwamba anakuanga na hofu nyingi. Kwa nini anakuwa na hofu? Kwa sababu mume wake ni simba, hata si mwanadamu. Kwa sababu akikosa tu, akichelewa kumfungulia, ni kichapo anapata. Hivyo tunaona kwamba alikuwa akisikia kitu nje ikigusa mlango, anakimbia kwenda kuangalia kama ni mume wake amefika, amfungulie ili asipate kichapo. Kwa hivyo tunaona ana wasiwasi na hofu katika maisha yake. Kwa hivyo maisha yake yanaonekana kuwa ya balaa bin belua. Anapitia vitisho. Ni vitisho aina gani alipitia huyu Lilia? Alitishiwa na mumewe, anamfananisha na nguruwe anapokataa kuandamana naye katika siasa. Jambo lingine ni kwamba anamkana mumewe, anamkana, yani anamkana kuwa akiwa kazini yeye si mumewe. Nakumbuka jinsi wakati ule Lilia aliposikia kwamba Luka ana vimada wengine, kwa hivyo akaenda kwa ofisi. Alipopatana na Luka bwanake, aliweza kumkana kwamba wewe kazi yako, wewe ni bibi yangu pale nyumbani na sio hapa kazini. Hiyo ndio kukana tunazungumzia hapa. Lilia ana balaa belua ama ana shida nyingi, ana balaa bin belua ni kwa sababu anapigwa. Kuna kupigwa. Luka anampiga Lilia si mara moja tu, anamshika nywele na kumpurura, kisha anapigwa teke tumboni. Jambo lingine ambalo linafanya Lilia kuwe na balaa ni kuharibikiwa kwa mimba yake. Kumbuka kwamba mtoto wake hakuweza kuzaa. Tumbo ile ama mimba ile iliweza kutoka ikiwa bado mtoto angali mchanga. Kwa hivyo mimba yake iliharibika, na hili ilimuuliza sana. Aliweza kulia sana kwa sababu ya hiyo. Na ukumbuke ni kwa sababu ya mateso na mateka aliyokuwa anapata kutoka kwa bwanake ndio yalisababisha hata yeye kupoteza mtoto wake. Anakatazwa kufika ofisini. Kwa hivyo hiyo ni balaa ingine kwamba hawezi akafika ofisini kumuona bwanake.
Ana hofu ya kutochukua simu inapopigwa.
Ana hofu ya kutochukua simu inapopigwa. Kwa hivyo Simu inapopigwa lazima kuwe huko mahali simu iko, so akikosa kuchukua hiyo simu ni maneno.
Kwa hivyo
Kwa hivyo atakuja kupata kichapo. Kwa hivyo maisha yake ni ya wasiwasi mingi wakati wote, lazima atembee na simu kila mahali anapokwenda. Wakati alipigwa na kuanguka chini, alikuwa anashindwa ampigie nani simu. Kwa hivyo hiyo ni wasiwasi ingine, alishindwa apigie nani simu, hawezi akampigia bwanake. Kwa hivyo alikuwa na wasiwasi mingi. Baada ya kufiwa na wazazi wote, anahisi hana mtetezi. Kwa hivyo hiyo ni belua ingine alikuwa nayo. Lilia alikuwa na wasiwasi wakati Luka aliingia kanisani na kuketi karibu naye. Unakumbuka siku ile Luka anapoingia pale akiwa mchafu, akiwa na mararuraru, amerarukiwa, basi Lilia alikuwa na wasiwasi, na hiyo inaitwa ni alikuwa na balaa au belua. Kufikia hapo sina la ziada, tukutane wakati mwingine.
Kuteseka nimeteseka, hustle nimehustle, wala leo.